Nataka salamu ziwafikie ACT Wazalendo, wazee mpo, akina mama je, wanaume, vijana, Dar es Salaam mpo? Nimewavulia kofia. Ndugu zangu, wajibu niliopewa ni mdogo sana, na mimi nitautekeleza kadiri nilivyopewa, kwa sababu siku ya leo ina mwenyewe na ni lazima tumpe nafasi mwenyewe atambe, aungurume, azungumze na wana Dar es Salaam. Sasa wajibu wangu ni kueleza maudhui ya leo. Kwa nini leo tumekusanyika Mrina Hall, Manzese, Ubungo, Dar es Salaam? Lakini kabla sijaenda, nimenong'onezwa kwamba umma unajumuisha wengi. Mwenyekiti wa Mafia uko wapi? Baku, simama bwana wakuone walio wamekwenda toka Mafia, makofi kwake. Naambiwa pia watu wa Mkuranga wapo. Mkuranga simameni, wengi naona timu ya Mkuranga ile. Watu kutoka Zanzibar simameni, Zanzibar. Hawa wote wameona jambo hili lisiwapite. Sasa ndugu zangu, leo tumekusanyika Mrina Hall kwa ajili ya mambo matatu. Jambo la kwanza, tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2021 chama chetu kilipata pigo kubwa sana. Aliyekuwa kipenzi chetu, mwenyekiti wa chama chetu, jabali la siasa ndani na nje ya Tanzania na kimataifa kwa ujumla, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alituaga dunia. Na naomba wana Dar es Salaam tusimame dakika moja tumpe heshima zake, tumuombe dua kwa Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake ya kibinadamu na ambariki awe miongoni mwa waja wema wa peponi. Kila mmoja kwa dini yake. Dakika moja. Asanteni sana. Sasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na katiba ya chama chetu, mkiwa na nafasi wazi, mnapaswa kuijaza ndani ya kipindi cha mwaka moja, na ulikuwa ni mtihani mzito sana. Mara zote huwa nasema hilo, halikuwa ni jambo jepesi, lilikuwa ni jambo zito kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, mwenyekiti ndiye msimamizi wa utekelezaji wa mipango ya chama, ndiye anayeongoza vikao, ndiye anayefuatilia utekelezaji wa maazimio, ndiye anayemsimamia katibu mkuu.
Ndiye anayesimamia sekretarieti. Kwa hiyo ukiwa na wajibu wa kujaza nafasi hiyo, sio jukumu dogo. Lakini mtihani wa pili, aliyekuwa anaishikilia nafasi hiyo Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni mwanasiasa wa kipekee. Mwenyezi Mungu alimbariki, alikuwa na kipaji cha uongozi na kuna namna alivyotuzoesha. Maalim alituzoesha siasa ni umoja, siasa ni mshikamano, siasa ni upendo, siasa ni jamii, kulia pamoja na kufurahi pamoja. Kwa hiyo sio kazi rahisi kujaza nafasi ya namna hiyo, lakini wajumbe wa mkutano mkuu wamelitekeleza jambo hilo, na tarehe 29 ya mwezi wa kwanza wamejaza nafasi hiyo, na mkutano mkuu kwa kauli moja, tena kwa kishindo zaidi ya 70% wamemchagua ndugu Juma Duni Haji. Lakini la pili, kwa nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar wamemchagua ndugu Othman Masoud Othman Sharif. Sasa jambo la kwanza tunalolifanya leo, wenzetu Zanzibar wanaita kumgotoa. Leo ndio tunampokea rasmi na kumtambulisha ndugu Juma Duni Haji, mwenyekiti wa chama chetu Dar es Salaam. Na nimemwambia Pamba kwa sababu umma mwingi uko nje, itabidi tupate hata dakika 5 za kumpokea vizuri wote. Kwa hiyo baadaye wote kwa pamoja tutamsindikiza hata dakika 3 hapa Manzese ili tumtambulishe rasmi Dar es Salaam, ili nchi isikie, watambue kwamba umma umempokea Babu Duni Dar es Salaam. Mpo tayari? Mpo tayari mguu kwa mguu? Mpo tayari kutuma salamu? Mpo tayari kutuma ujumbe Dar es Salaam ya Zambarau? Asanteni sana. Hilo la kwanza. La pili, leo tumekusanyika kuzindua rasmi operesheni yetu ya kupigania Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya yenye maoni ya wananchi kama yalivyokusanywa, kuchambuliwa na kuwasilishwa na Tume ya Warioba. Na heshima hiyo mmepewa wana Dar es Salaam, na wajibu huo wa kuzindua ataufanya mwenyekiti wetu ndugu Juma Duni Haji. Mtapata wasaa wa kuelewa kwa nini tunasema tunahitaji Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya yenye maoni ya wananchi. Ndio msimamo wetu, na naomba tuungulume kidogo kwenye hili, na watu wa video mchukue hili. Msimamo wetu unaitwa Tume Huru ya Uchaguzi kuelekea katiba mpya. Sasa nikisema Tume Huru ya Uchaguzi, mnasema kuelekea katiba mpya, au vipi? Tume Huru ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi. Asanteni sana. Mtapata wasaa wa Kwa nini tunasema hivyo na tunataka mchakato huo uende vipi, na muundo wa mambo haya yote tunataka uende vipi, na kisha tutazindua rasmi operation yetu. Kanda ya Ziwa mkae mkao wa kula, Magharibi Kigoma mkae mkao wa kula, na Kaskazini mkae mkao wa kula. Tutaeneza haya nchi nzima. Na la mwisho, mwenyekiti atapata heshima leo ya kuzindua rasmi kwa ngazi ya mkoa programu yetu ya ACT Kiganjani. Atagawa kadi chache na kadi zote za Dar es Salaam ziko tayari. Hapa atagawa chache, uongozi wa mkoa utakabidhiwa kadi, utaendelea kugawa kadiri ya utaratibu. Kwa hiyo hayo ndiyo tutayafanya leo. Sasa mniruhusu, na hapa nataka kuona vibe la kina mama. Tunaye kipenzi chetu, makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa bara, ambaye kwa kipindi cha mwaka mmoja ndiye aliyekaimu nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa na akatuvusha salama. Kwa hiyo yeye ndo atachukua wajibu wa kumkaribisha ndugu Juma Duni Haji. Na kabla sijamkaribisha niseme, wengine wanajiuliza Omo yuko wapi? Tumeshauriana ndani tukasema hauwezi Babu Duni na Omo kuwapokea pamoja. Tunataka vishindo viwili tofauti. Leo ni zamu ya Babu Duni na Dar es Salaam mtapaswa kuwa na siku ya kumpokea Othman Masoud Othman Sharifu, atakuwa na siku yake. Na mwenyekiti ameniambia tuache kukutana katika kumbi za watu 1000, 2000, 3000. Tuanze sasa kukutana kwenye kumbi za watu 5,000. Haya, DJ lete mambo. Nachukua fursa hii sasa na muinua na kumleta kwenu mama yetu kipenzi, makamu mwenyekiti wa chama chetu Dorothy Jonas Semu. Akina mama mko wapi? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, ukumbi mzima. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.